Noma noma.
Unapoambiwa feel at home, do you stay longer or leave when it's time?
Eh.
Umekaribishwa, mwambia relax, ndo nataka kupika. Tulia, chai ndo hiyo inaiva. Do you still stay? Ama ikifika time unasema tafadhali kwa heshima na taadhima, wacha mimi niondoke.
Eh. Kwanza hii mushene unaenda kwa nyumba ya mtu, unaenda you overstay your visit, like umefika saa 4 ama umefika saa 7, unatoka kwa nyumba ya mtu saa 3. Who told you this person wants you there mpaka hiyo time?
Yes. Juu ameniambia feel at home.
Hapana, hapana bwana.
Amenikaribisha, ameniambia feel at home bwana. Hakuna bwana.
Hiyo ni inakuwaga trick, it's just reverse psychology. Kwanza na hii economy, no one wants you to feel at home. Mtu anakuambia hivyo so that ukitoka huko nje usiende kumsengenya, but in actual sense someone is just asking them, huyu anaenda ngapi?
Saa ngapi?
Yani kwa mfano wewe sasa akili yako ilivyoja uji, akili mzito, wewe unachukulia hicho kitu literally.
Mimi hata ukinikaribisha sasa hii Chiko uniambie sasa wewe relax na imefika saa moja, saa moja na kuitisa t-shirt ya kuvaa.
Ya nini?
Na kuambia uko na kinyasa yako.
Ya nini? Ya nini?
Sile nini? Sile squat pants. Sile umeniambia bila Tom sina bana nikaa na relax. Kwanza nakuwekelea miguu hivi na watch TV. Ah!
Japhe. Japhe. Japhe.
Yes.
Kitakuramba.
What, why? What do you mean?
Utatoka hapo sasa wewe ndio the topic of discussion. Mtu anaanza kukusema vibaya, sijui huyu amekuja kwani kwake hakupikwi, kwake hakuliwi, aliyemwambia aje hapa ni nani? Alafu sasa kuzidishia, umeenda kwa mtu, wewe umesimama kama kigongo cha stima hivi, no milk, no tomato,
Yes. Hey. No. Yaani ukiambiwa tusalimiane unafanya hivi tu, yaani mikono tupu.
ni unakung'uta vumbi, yani hakuna kitu, na bado uko hapo ati kaa tu tunapika sapa. That is usually a call for you to leave. It is another way of telling you
It's time.
toka uende.
No. No, Chigo, wewe sasa ndo mnaharibu, mnaanza kuharibu uhusiano. Wacha watu waende wakae, relax, utulie, ule, unywe. Yaani umekaribishwa nyumbani. Unajua wale wa kitambo when the road networks were not well. Mtu anatoka Chepalungu ama mahali inaitwa Transmara, anakuja, unajua watu walikuwa na put kwa hakukuwa na boda boda na hakuna matatu. Mtu anakuja akifika kwa family ya mtu anasema ehe, mimi ni mtu natembea naenda kwa wenzetu huko Belgut. Na umetoka Transmara. Analala hapo 1 week kutuliza miguu sipone. Alafu anaanza tena safari.
Tuliza miguu zipone.
Miguu sipone.
Safari ilikuwa ndefu.
Ilikuwa ndefu. Anakuja, anafika sasa tuseme amefika Bomet. Anaingia kwa nyumba ya mtu mwingine tena. Anajitandasa hapo, anaanika miguu, sipone tena 1 week. Na akitoka chini, unajua siku hiyo alikuwa anapepanga blanketi yake. Alafu anapepanga soteti yake ya maziwa. Sasa ukifika na kitu inaitwa tabeti ya chakula. Siku ile anaenda na transit to the next house, unafungia chakula takeaway na maziwa.
Kwa hiyo towe, hiyo sotet.
Hiyo sotet. So sotet na tabet wanaenda tena. Anafika mahali inaitwa Kablong. Analala tena, anaponya miguu for 1 week.
We?
Kitambo afike Belgut, sawa, is 3 months. Alafu sasa kuna kurudi, na akirudi tena anapitia at the same route.
The same route. Ai, hiyo sitaweza.
So anakuambia nafika hapa tarehe 6 mwezi wa 7. Ukaribishe wageni.